Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Na ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kheri na baraka siku ya leo. Nataka tujambizane mambo hapa, tujambizane mambo na nataka tuelekezane jambo hapa ambalo linawasumbua watu wengi sana, na jambo hili ni jambo ambalo ukilipuuzia basi linaleta madhara bila wewe kufahamu kitu gani kinacholeta madhara, lakini ni jambo hilo au kitu hicho. Leo tugusie mambo ya kunguni ndani ya nyumba. Tugusie kunguni ndani ya nyumba. Mara nyingi sana kunguni huwa wanaletwa na mambo na uchafu, mambo na uchafu ndani ya nyumba. Pia unaweza pata kwamba nyumba ni safi, kila kitu ni kisafi, lakini bado kuna kunguni ndani ya nyumba. Hii nayo ni mambo na spiritually. Hii ni mambo na spiritually evil, ambapo ni negative energy ambazo zinasambaa ndani ya nyumba, inapelekea kwamba kunguni hawasikii dawa, kunguni hawaelewi dawa, kunguni hawaelewi kila kitu ambacho utakuwa unakiweka hapo ndani. Sasa leo nataka tufundishane vipi utawatoa kunguni hao, na watatoka tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha muhimu ni kuzingatia na kujiandaa katika zoezi hili ambalo nitakuwa nakufundisha hapa, ili uepukane na wadudu hao, kwa sababu wadudu hao mara nyingi sana, mara nyingi sana, narudia tena, mara nyingi sana huwa ni negative energy ambayo inasambaa pale ndani, ndio wanasababisha kunguni. Kunguni mara nyingi ni mambo na spiritual power, spiritual negative, spiritual power hizi ambazo ni negative, si positive, negative. Kwa sababu ndani ya nyumba ambao kukiwa na kunguni ndani ya nyumba, mara nyingi sana maradhi hapo hayaishi, kukosana hakuishi, riziki zinapungua mara nyingi sana nyumba yenye inajaa kunguni. Si wale kunguni moja moja, hapana. Kunguni wamejaa kila mahali, kwenye viti, kitandani huko, mattress zote zimejaa kunguni, kwenye ukuta huko kunguni. Mara nyingi hao wanafunga riziki kwa sababu ni negative energy ambayo inasambaa pale ndani. Kuna baadhi ya wadudu wakiwa ndani ya nyumba huwa wanaleta madhara sana. Madhara spiritual, wanaleta madhara. Kunguni, hawa mende, na wengine panya. Kuna sehemu panya zinatawala ndani ya nyumba. Watu wamekaa tu pale, lakini panya wanapita na hapo mbele. Au sio panya, ni panya watu, majini, mashetani wanatawala katika hiyo nyumba. Kwa hiyo leo tugusie kunguni. Iwapo wewe umeathirika sana na mambo ya kunguni ndani ya nyumba, unachotakiwa kwanza ni kuelewa kwamba hilo sio jambo la kawaida, kwa sababu umeshatia sana dawa lakini hakuna, umemwaga sana sijui itwaje ile, sijui petroli, sijui mafuta gani umeweka, maji ya moto umemwaga, lakini kuna kitu chengine ambacho mtu anasahau kufanya katika lile zoezi. Kumbuka wewe ukiweka dawa huwa unaua wale wakubwa wakubwa, lakini mayai yamebaki vile vile. Baada ya muda mayai yanatototoa, kisha yanatoa watoto na wanaendelea kila siku. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kudili na mayai, cha kudili na mayai. Kwa hiyo hapo unadili na utadili na mayai. Kitu cha kwanza lazima ujiandae kifedha kwa ajili ya kubadilisha mattress. Jiandae kubadilisha mattress. Hayo mattress yote ambazo zimejaa hizo kunguni zitoe, tafute mpya, utafute mpya, kwa sababu kwenye mattress hapo kutoa hizo mayai sijui utazitoa vipi, kwa sababu ziko ndani kabisa, sijui utazitoa vipi. Kwa hiyo kitu muhimu ni kutoa mattress na kununua mattress mpya. Alafu Jambo la pili ni kuweka dawa, alafu na utaratibu huu nitakuelekeza ili uufanye ili kukabiliana na yale mayai. Katika dawa, kile kitanda utakiosha na dawa hizi ambazo nitakuelekeza hapa, usichanganye kwenye maji. Utatafuta pilipili. Hii pilipili ya kawaida hii inayowasha hii, utaikatakata, utaiweka ndani ya maji. Chukua chumvi ya mawe, weka hapo ndani. Pilipili, chumvi ya mawe, weka hapo ndani. Changanya na mafuta ya taa kidogo tu kiasi. Mafuta ya taa, chumvi ya mawe utaweka hapo ndani na pilipili. Si dawa nyingi, ni hizo tu. Weka hapo ndani mafuta ya taa, pilipili na chumvi ya mawe, weka kwenye hiyo maji. Hakikisha maji ni ya kutosha. Chukua hicho kitanda chako, kibomoe bomoe chote, yani tawanyisha hizo falka, hizo tunaita mifumbati, weka kando kila kitu, hiyo miguu yake weka kila kitu kando, kisha anza kuosha hicho kitanda. Wakati unaosha, tumia brush ya kuoshea nguo, hiyo brush hiyo, tumia brush, usifanye haraka haraka, tulia. Chukua kimoja baada ya chengine, uanze kusugulia hicho kitanda chako. Osha kitanda chako kwa kutumia hizo dawa ndani ya maji, pilipili hii inayowasha, chumvi ya mawe na mafuta ya taa. Lakini wakati unasugua, tumia brashi, kwa sababu brashi ndio linaenda kutoboa toboa yale mayai yote. Tumia brashi, usifanye haraka. Narudia tena, usifanye haraka. Kama una haraka toa watu, usifanye hiyo kazi, kwa sababu haitafanyika. Kwa sababu utaosha juu juu, baada ya wiki moja, ya pili, ya tatu, washaanza tayari kumiminika, kwa sababu yale mayai yashatotoa. Unachodili na hapo, unadili na mayai. Kama ni mattress imejaa, toa mattress, nenda ununue nyingine, hiyo iweke kando, iweke kwenye jua, iwe inapigwa na jua miezi takriban kama mwezi mzima iko, usirudishe ndani, iache nje. Kama sehemu ya kuweka nje hakuna, iweke huko juu ya mabati huko, iweke huko juu ya mabati, ipigwe na jua, ipigwe na mvua, iache tu hapo hapo, kwa sababu ukirudisha ndani utarudisha mbegu. Kitanda kisafishe na brashi, hakikisha unasugulia kweli kweli yale mayai. Ukiangalia hivyo uone hata yai moja. Sugulia kila sehemu na brashi, usichukue fagio, brashi hii ya kuoshea nguo hii brashi. Sugulia yale mayai yote yatoboke toboke. Ukishamaliza kile kitanda kikaushe, hakikisha umenunua mattress mpya, kwa sababu ukirudia ile ile mattress nyingine itakuwa bado hujafanya kitu, utarudi pale pale, utarudi pale pale. Kwa hiyo kumbatia huo utaratibu kukabiliana na hao kunguni, kukabiliana na hao kunguni. Sasa kuna wale ambao wako kwenye ukuta, wale ambao wako kwenye ukuta utamwagilia dawa zile dawa, kwa sababu pia kwenye ukuta utapata kuna vishimo vishimo wameweka mayai hapo, usugulie. Yani wewe kazi yako ni kusugulia mayai, dili na mayai, usidili na kunguni, dili na mayai, kwa sababu ukimwalia wale wengine ndio watakufa, lakini mayai yako pale pale. Kwa hiyo dili na wale wazima na udili na mayai. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao kama ni kunguni watu, ni kunguni wa kawaida, wataondoka tu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia hiyo methodi ama huo utaratibu ili kuepukana na kunguni ndani ya nyumba. Kama huwezi kununua matresi mpya, Basi ni wewe utajua vipi ya kujipanga. Lakini kitanda sugulia, hizo neti zenye zimejaa kunguni toa, choma, weka neti zingine. Huo ndio utaratibu, huo ndio utaratibu, na wengi ndio waelekeza wamefaulu katika hilo. Leo nimeona afadhali niliweke parwanja kila mmoja aweze kufaidika. Kwa hiyo ukipata klipu hii mwambie na mwenzako mwenye anataabika, ili kila mmoja aweze kupata sadaka insha Allah taala. Kumbatia utaratibu ili kuweza kufanikisha jambo hilo la kunguni ambalo linaleta madhara ndani ya nyumba, kwa sababu maradhi hayaishi ndani ya nyumba kwa sababu ya kunguni, njaa haziishi ndani ya nyumba kwa sababu ya kunguni, kwa sababu mara nyingi sana huo ni negative spiritual. Hizo ni negative spiritual ambazo zinakuwa ndani ya nyumba, zinaleta nguvu mbaya ndani ya nyumba. Mende, kunguni, panya, hivyo ni viumbe ambavyo vinaleta nguvu mbaya ndani ya nyumba, kwamba watu wanagombana ovyo ovyo kwa sababu ya hizo, zinatema sumu. Kwa hiyo inshallah kumbatia hiyo ili uweze kuwa salama kutokamana na matatizo hayo inshallah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.